Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu ambaye Bwana ametupa neema tena siku nzuri ya Jumanne ya pekee. Kama tulivyokuahidi ya kwamba tutakuwa na mfululizo wa masomo yetu, na tulianza wiki iliyopita katika somo lile la kuambatana, tukaona tafsiri, lakini tukaona maeneo ya kuambatana, na kipindi kilichopita tuliona kwa habari ya kanuni za kuambatana. Na leo kwa neema ya Mungu aliye hai tutakuwa tunaingia kwenye kipengele au kipengele kingine katika somo hili zuri la baraka la kuambatana, ambacho inasema tutaongea hatua kuu saba ambazo mtu ambaye amegoma, utajuaje mtu ameacha kuambatana? Utajuaje miwe kama ni kanisa mko kwenye mwili wa Kristo au kanisa la mahali pamoja? Sasa unajuaje huyu kama ni kiongozi au ni mshirika au yeyote ameacha kuambatana katika ushirika huo, utajuaje sasa? Au kama ni kwenye familia, utajuaje kama huyu mtu ameacha kuambatana? Kama ni mtoto, sasa naongea katika familia, katika baba na mama na watoto wale, utajuaje kwamba mtoto wetu huyu mkubwa au huyu mdogo au yule wa mwisho amegoma kuambatana na familia, ameiacha familia, ameiasi, kwa lugha nyingine amechagua kuiasi familia yetu? Utajuaje sasa? Ndio leo tutaziangalia hizo hatua saba za msingi sana ambazo uasi wowote, kutokuambatana kokote, lazima mtu atajikuta amezifuata. Yeye atakuwa anafanya hata kama ajui kwamba anatoka hatua moja au nyingine, anaweza asielewe, lakini lazima azimalize hatua zote saba. Jamani, Bwana Yesu aturumie sana. Kwa tutakuwa tunazifuatia hizo hatua saba. Nikukaribisha sasa ni ndugu yako na rafiki yako Pastor Gregory pamoja na Happy ambaye tunakuletea sasa katika kipindi hichi kizuri na somo hili ya nguvu ya kuambatana. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Naomba Mungu aliye hai ukalifanye halisi. Libariki neno lako, kaguse watu wako, kaponye watu wako, kajitukuze, maana sifa na heshima na utukufu ni wako wako mwenyewe. Baba, najiachilia kwenye mikono yako, maana kanitumie sasa katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Karibu sasa mtumishi wa Mungu tunapoendelea katika somo hili, na leo nimekwambia tunaangalia hatua kuu saba za kuelekea uasi, au hatua kuu saba ambazo mtu anazipitia kabla ya kuacha kuambatana. Kwa hiyo ni hatua saba za, mimi naita mbaya sana. Hatua saba katika somo hili ni sehemu ambayo sitamani, lakini muhimu lazima tuelewe. Nawezekana mpo kwenye familia, nawezekana mpo kwenye huduma, mpo kwenye kanisa, kwenye madhabahu, lakini kuna watu walishaacha kuambatana na madhabahu, walishaacha kuambatana na familia. Tunajuaje sasa? Mungu anataka tufahamu. Twende pamoja tunapoweka andiko la msingi kabla tujaingia ndani kwenye hatua ya kwanza hatimaye mpaka ya saba. Kitabu cha Amos sura ya 3 na mstari wake wa 3, maandiko haya ya Mungu yanasema maneno haya: Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Mungu anauliza swali kupitia kinywa cha mtumishi wake Amosi. Anauliza, je, watu wawili wanaweza wakatembea pamoja? Wanaweza wakaenda safari moja? Wanaweza wakawa na malengo pamoja? Watu wawili wanaweza wakawa na ndoto au na maono ya kutimiza pasipo kupatana? Na niseme hivi katika utangulizi, hakuna kuambatana kama hakuna kupatana. Kwa hiyo kuambatana kokote lazima kuhusishwe pamoja na mapatano. Kwa hiyo unapoanza kuona watu wanapotoka kwenye mapatano, tunasema amechagua kuasi, amegoma kuambatana. Hatua ya kwanza ya kuelekea kukengeuka au kuacha kuambatana tunaita ni hatua ya kujawa au kuvamiwa na roho ya kujipangia au kufanya kama mtu apendavyo, tofauti na mapatano, tofauti na makubaliano, ambapo madhabahu imeweka huo taratibu au kama familia imeweka utaratibu, au kama ni jamii imeweka utaratibu, au kama ni kampuni imeweka utaratibu. Na Biblia inaweka wazi ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu sana. Kwa hiyo unapoanza kuona mtu amevamiwa na roho ya kufanya kama anavyotaka au kujipangia kama anavyotaka, hiyo ni dalili ya kwanza ya kwamba huyu kaka, huyu baba, huyu mtumishi, huyu ndugu kwenye familia amechagua kuelekea kuasi, amechagua kuacha kuambatana. Yako maandiko kadha wa kadha. Nimechagua kumsoma sana katika siku ya leo, katika kipengele hiki. Ndugu yangu tumuone ndugu yangu mmoja, mtu wa Mungu mmoja mkubwa, jemedari wa jeshi la mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi, aliyejulikana kwa jina la Yoabu. Amefanya vitu vya ajabu sana. Unapita Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Kitabu kile cha Samueli wa pili sura yake ya 18. Samueli wa pili sura yake ya 18. Unapoanza kuanzia ni vizuri, unapoanza kuanzia hata mstari wake wa 3 mpaka mstari wa 18. Nisome kwa ufupi, nitakuwa nasoma kwa kuruka kidogo. Maandiko yanasema, lakini watu wakasema, wewe usitoke nje, kwa maana tukikimbia hawatatuona sisi kuwa ni kitu, au tukifa nusu yetu hawatatuona kuwa ni kitu, lakini wewe uthamani kuliko watu 10,000 kati yetu sisi. Mstari ule wa 5. Hii ni mapambano baada, ilikuwa ni vita baada ya mtoto wa Daudi Absalom. Ametangaza vita. Ameweka vita. Sasa wanapambana hapo. Mtu anataka kumpindua baba yake. Lakini maelezo sasa, wakati wanaenda kwenye vita, Daudi akakubali ushauri, akasema nabaki. Lakini anamwagiza Yoabu maneno haya. Sikia maneno haya. Biblia inasema mstari ule wa 5. Mfalme akamwamuru, wala kumuomba, alimwamuru. Alimwamuru Yoabu na Abishai na Itai akasema, mtendeni yule kijana Absalom mtoto wake kwa upole kwa ajili yangu. Na watu wote wakasikia. Wakati wanaenda kwenye vita. Sikiliza mstari ule. Mstari ule wa 10. Basi mtu mmoja akaona hayo, akaenda akamwambia Yoabu akasema, tazama mimi nalimuona Absalom ametundikwa katika mwaloni. Naye Yoabu akamwambia yule mtu aliyempasha habari, je, wewe umeona haya? Mbona basi ukumpiga hata nchi hapo hapo? Nami ningalikupa fedha 10 fedha 10 mkononi mwangu. Hata hivyo akamwambia Yoabu, yule mtu anamjibu Yoabu, kama ningalipata fedha 10, fedha 1000 mikononi mwangu, hata hivyo nisingalinyosha mkono wangu juu ya mwana wa mfalme, kwa maana mfalme masikioni mwetu alikuagiza wewe Yoabu na Abishai na Itai akisema, angalieni sana mtu yeyote asimguse yule kijana Absalom, na tena lolote liwezalo, anasema hivi, wala hapana neno. Na tena kama ningalitenda roho, ningalitendea roho yake kwa hila, wala hapana neno liwezalo kufichwa mbele ya mfalme. Ndipo wewe mwenyewe ungalijitenga. Ndipo Yoabu akasema, siwezi kungoja na kusema nawe hivi. Akachukua vyemba vitatu mkononi mwake, akamchoma Absalom moyoni alipokuwa akali hai katikati ya ule mwaloni. Kisha vijana 10 waliomchukulia Yoabu silaha zake wakamwangukia, wakampiga Absalom wakamuua. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapa unaweza kuona Daudi mfalme anamwagiza Yoabu, Abishai na Itai, anawaambia mnapokwenda vitani, yule ni mtoto wangu, msije mkamuua wala msimtende kwa ila, naomba mumkamate mumlete kwa upole. Sasa hapa tunapata kuona roho ya kujipangia, roho ya kutenda kama unavyotaka, kinyume na mapatano, kinyume na makubaliano. Yoabu anachukua viemba, kwa Kiswahili rahisi, alichukua mishale mitatu akampiga Absalom kwenye moyo, akawaita vijana wake wakamuua. Mfalme alimwambia umlete akiwa hai, na yule ndugu aliyekuwa akitoa ripoti akamwambia, nimemuona Absalom amerushwa juu na nyumbu wake, akakamatwa hapo kwenye mwaloni.
Lakini yeye anamuuliza kwa nini ukumuua? Anamwambia tulisikia wazi mfalme akikuagiza wewe Yoabu, Abishai na Itai kwamba msimfanye neno lolote baya. Leo kama kanisa kuna watu wengi sana wameacha kuambatana. Kuna watu wengi katika familia wameacha kuambatana. Kuna watu wengi katika huduma wameacha kuambatana. Unajuaje? Angalia wanavyojipangia. Iwe ni kwenye vikundi vya kwaya makanisani, iwe vikundi vya praise, iwe kwenye huduma, kwenye idara zetu, idara za WWK au WWI kwa baadhi ya makanisa, idara mbalimbali. Unapoona watu wanaanza kujipangia, wanaambiwa ibada yetu inaanza saa 3, watu wanakuja saa 5. Hiyo ni dalili ya kuacha kuambatana, ni dalili ya kuona ya kwamba huyu mtu anaelekea kwenye uasi. Wanaanza kujipangia. Utaweza kunielewa hivi? Unafikiri kwa nini Mungu alishuka pale kwenye mnara wa Babeli? Unaposoma Mwanzo sura ya 11, Mungu alishaweka msingi, aliweka utaratibu: nendeni mkazaane, mkaongezeke, mkaijaze nchi. Ndugu yetu muasi wa kwanza kwenye Biblia, kitabu kile, muasi wa kwanza wa wasiwasi namna hiyo, chana na wakina Kaini, yeye anasema tunaweka mnara na tunautengeneza mpaka juu mbinguni. Mungu aliwaambia nendeni mkaongezeke. Nimrodi anaweka mnara, anasema tunakwenda mpaka mbinguni. Akajipangia, akakiuka utaratibu. Angalia nyumbani kwako, unaweza ukajua hapa vijana wameshaanza kuacha kuambatana na baba yao na mama yao. Wale wanaokaa kwako, acha wale wakubwa wanaojitegemea. Mimi ni mtoto ambaye nimekuambia tumelelewa katika familia, mtoto wa 11. Kuna ambao jamani, chakula kitaliwa saa 3, saa 3 kamili usiku. Baada ya hapo usiulize kilipikwa nini, lala na njaa, tukutane asubuhi. Ndivyo tulivyolelewa kwenye familia za mapatano na kuambatana. Kwa hiyo utapambana hata kama ulienda kuangalia sinema, ulienda kufanya vurugu zako mbali, wilaya nyingine, utajua saa 3 kama una hela ya kwenda kula kwenye mgahawa kwa mama ntilie, saa 3 kasorobo niko kwenye malango ya mchungaji Daudi. Kama unataka ule ugali wa mapatano, saa 3 kasorobo uko pale, unajiamkisha, unajichekesha kidogo, shikamo baba, hey, shikamo mama, nipo jamani. Kengele inalia, unakula ugali. Na ndio unaona watu wengi sana. Utajuaje sasa kijana tulimtoa mbali, mtoto wa shangazi alikuwa mwema sana, sasa hivi usijisumbue, ameanza kuasi, hataki kuambatana. Sema zamani alikuwa anajua mtu wa mwisho kuingia kwenye nyumba hii mlango lazima ufungwe saa 3:30. Alikuwa anafika hapa saa 1. Sasa hivi anatugongea tulikuwa tumeshalala. Alishaamua. Usibebe mizigo isiyo ya lazima. Mwambie muite kikao, mwambie jipangie chumba. Ni mtu kwenye madhabahu, wewe unamwelekeza, mwanangu tunaenda kwenye ushuhudiaji, tunaondoka hapa saa 2, yeye anakuja saa 4. Ameshakuwa superstar, atakusumbua mchungaji, atakuua. Mwambie kafunguage kanisa kwa baraka, nenda. Napanga mkesha saa 4 kamili unaanza, na mmeshampangia wewe ndio utafungua kwa maombi, utakuwa na neno la utangulizi saa 2 kasorobo uwepo kanisani. Yeye anakuja saa 4:30. Na wala kuombi samani, anakuambia haya mambo yako sawa, nitaomba ombi la 7. Huwezi kujipangia ombi la 7, tulitaka ufungue kwa maombi. Baba zangu wa imani, tunaishi kwenye kipindi cha changamoto sana. Watu walishagoma kuambatana, usiwalazimishe, watafanya mabaya. Kuambatana, hatua ya kwanza nimekwambia, watu wanajipangia. Leo wanajipangia. Wanafanya wanavyotaka, sio mpango wa Mungu. Kwa nini kilichotokea? Nini kilimuua? Nini kilimuua Anania na Safira? Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, ni roho ya kujipangia. Watu wanauza utaratibu, uza vitu vyenu, leta miguuni pa mitume, vigawiwe kwa shirika. Wao wakauza, wakawa na kikao chao cha ndani, wakagawana, wakaficha.
Haikuwa kama wangeweka utaratibu wao, hatupeleki, ilikuwa sio shida, wasingekufa. Na hapa natamani uelewe, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Nitafika kwenye hatua ya mwisho, hatua ya saba. Hatua ya saba ya uasi. Uasi wowote lazima uadhibiwe. Na adhabu ya uasi ni kifo. Ndio unaona hata kwenye maserikali huko inayoasi huko, wanataka kupindua serikali, wakikamatwa ni kifo. Hakuna mjadala. Muasi ni kuua. Takuambia Mungu alikuwa na hasira sana na hajabadilika tangu enzi za Agano la Kale. Tasoma kitabu cha Samuel sura ya 15, anasema kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Na Biblia inasema usimwache mchawi aishi. Utaelewa? Hiyo ni hatua ya kwanza. Watu wanajipangia kama wanavyotaka. Ningeweza kutanua mapana. Watu wengine wamekuwa na kesi kwenye ndoa, wanasema pepo ameingia hapa na vita kwenye ndoa, hakuna mama, hakuna baba, ni shida. Ulianza kujipangia tofauti na utaratibu. Baba yeye, hata kama unapenda kula ndizi, wewe unapenda kula pilau, baba mwenye nyumba kasema samahani mamangu mpenzi, mke wangu, leo naamkula ugali na majani ya maboga. Wewe anafungua chungu, amerudi, anakuta pale, anakuta miogo imesimama pale. Hata kama ulirosti ulikaanga, baby nimekurostia, ulikosea kanuni. Alisema niweke ugali na majani ya maboga. Unaanza kukemea pepo, ndo anaona inayumba. Mwanamume lazima avimbe, lazima aanze kukemea pepo. Wewe mwanamke una kiburi, na kama naye hajajalo utakutana na ngumi za kwenye mashavu. Unakuja kukimbia kwa mchungaji, baba vita ndio inawaka moto, haijawaka moto. Wewe ndio uligoma kuambatana, ulikeuka mataratibu wa mapatano. Alikwambia nitengenezee ugali, ungekuwa utaki ungemwambia mapema asubuhi, wakati anaondoka kwenda kibaruani, wakati anaondoka kwenda kupambana na maisha. Ndoa nyingi zina kelele, waliasi bila wao kujua kanuni hiyo. Hatua ya kwanza ni kuweka roho ya kujipangia. Fanya kama unavyotaka. Leo tunaishi kwenye kizazi cha ajabu sana. Sisi tunakuwa kizazi chetu, ukipewa hata 10,000, tuna watoto na wazazi, nawaambia tusitengeneze mabomu. Kuna watu zamani ukitumwa hata 1,000, ukinunua vitu vya 800 unaishika 200 kwa adabu. Baba, change yako hii hapa baba, imebaki 200. Leo unawatuma watoto, unawapa mzigo wa 200,000, 300,000, anaenda anafungasha na bakia 30,000, 50,000, halafu ulizi na toto nao limekaa kimya. Ile change iko wapi? Ah, niliona 20,000, kwani ni issue? Nimekula. Unanyamaza kimya, unajitengenezea bomba baadaye litakulipukia kwenye mikono yako. Uasi lazima ukomae, na ukikomaa utazaa mimba na utayaona matokeo ya mtoto atakayezaliwa. Mapema Mungu ameniambia, waambie watakatifu, waambie baba zako na mama zako, waambie ndugu zako wa kike na wa kiume katika mwili wa Kristo. Hatua ya kwanza ya kuelekea kukataa kuambatana, na kuelekea kwenye uasi ni kuanza kujipangia. Ukiona una watu kama hao wanaanza kujipangia, wanaweka vitu vyao, wanaamua kufanya mambo yao, usiumize kichwa. Kama unaweza waite mapema, anza kuomba nao, anza kukemea, anza kuweka msimamo, kwa sababu hiyo ni hatua ya kwanza, wala sio kuikatia tamaa. Hiyo ni hatua ya kwanza, wala sio kusema tayari wasi basi imekwisha. Hapana, itaweka msingi na mambo yatatokea katika jina la Yesu aliye hai. Bado uko uponyaji. Nataka nikwambie bado liko tumaini, wala hakuna kukata tamaa. Kama mtu yuko hai, basi anaweza akaitika, akawekwa kwenye kikao, akarekebishika. Bado liko tumaini kwa jina la Yesu. Kama umeona kuna dalili za hatua ya kwanza kuelekea uasi, kukataa kuambatana, weka vikao mapema, anza kuweka maombi mapema. Bado Mungu wetu hashindwi na jambo lolote. Hatua ya pili ni kimbia haraka haraka. Natamani tuzimalize hatua 7, tuingie kwenye kipengele kingine leo cha baraka zaidi, cha baraka zaidi, maana tunatoka utukufu mpaka utukufu. Hatua ya pili baada ya kuona hatua ya kwanza ya kujipangia, fanya kama unavyotaka. Hatua ya pili inaitwa kukwazika au kujikwaa. Ni hatua ya kukwazika. Hizi fuatilia ulimwengu kote, iwe serikalini, iwe kwenye majeshi, iwe kwenye madhabahu, iwe kwenye huduma, iwe kwenye familia. Hizi ndio hatua watu wanaacha kuambatana. Uasi unazaliwa. Hatua ya pili utaona mtu anakwazika. Na nafahamu Biblia inasema wazi, makwazo hayana budi kuja, ila ole wake atakayesababisha. Luka sura ya 17 kuanzia mstari wake wa kwanza mpaka kushuka kule chini. Nisikilize mtakatifu, tunaishi kwenye dunia, lakini Biblia inasema lazima ujilinde. Tumepewa kujilinda. Usianze kuja, hakuna excuse, hakuna kujitetea. Ukikosea nimekosea. Biblia inasema kila kosa na uasi lipata ujira wake sawa. Tutafika huko baadaye. Lakini hatua ya pili ni kukwazika. Epuka sana hiyo roho.
Na hizi zote, nisikilize mtakatifu na mtu wa Mungu unayetusikiliza na kututazama sasa. Hatua zote hizi anachokitaka shetani hapa, yule baba wa uongo, anachokitaka hapa ni kupata nafasi. Ndio maana Biblia kwenye kitabu cha Efeso 4:27 inasema msimpe ibilisi nafasi. Anataka mwanya afanye uharibifu mkubwa, haharibu hatima yako, haharibu kibali chako, usizione baraka ambazo Bwana amekusudia upate. Hatua ya pili ya kuelekea kuacha kuambatana, ya kuelekea kwenye uasi, kukwazika. Naporudi kwenye kitabu cha Samueli, Samueli wa pili sura ya 13. Nampenda sana, kuna ndugu mmoja huyu Absalom, nimekwambia leo tunamsoma sana Absalom. Tutapata sehemu za kwenda huko na huko, lakini nataka tumwangalie Absalom mpaka anaasi, mpaka anafikia kufa kwake, kuuliwa kule mwisho na mtu mmoja anaitwa Yoabu, kama tulivyoanza kusoma pale mwanzoni. Kabla ya kufa, maana uasi nimekwambia dawa yake ni kifo. Kabla ya kufa, kufikia kwenye kilele cha kufa. Yani unapoacha kuambatana mwisho wake ni mauti. Sasa hatua ya pili ya kuelekea kwenye mauti, kwenye uasi au kuacha kuambatana ni kukwazika. Mtu wa Mungu huyu kwenye ile Samueli wa kwanza sura ya 13. Naposoma ile sura ya 13, hiki ni kisa ambacho kinatokea ambapo ni kweli mfalme alifanya kosa, lakini kosa la baba yako, kosa la kiongozi wako wa imani, kosa la baba yako mzazi kabisa, kosa la kaka yako mkubwa, wala alikupi mwanya wewe kufanya dhambi nyingi zaidi. Hapana, hakuna. Sasa baada ya kile kisa kimetokea kwenye Samueli wa kwanza sura ya 13, Amnon, tunafahamu hicho watoto wa Daudi hawa, ndugu hawa. Amnon akamtamani ndugu yake anaitwa Tamari, sura ya 13, ile sura ya 13 wa Samueli wa pili, anamtamani ndugu yake Tamari, binti aliyejitunza udada wake bikira. Inatokea akapata rafiki mbaya, akamshawishi, akambaka. Ndio kisa kilianza pale. Baada ya dada mtu Absalom na Tamari zikamfikia Absalom. Absalom akakwazika sana, akasema nini kimetokea na kwa nini alikwazika? Ziko sababu niseme angalau mbili. Na mfalme alisikia, ikafika kwa baba yao Daudi kwamba dada yake na Absalom Tamari amebakwa na ndugu yake. Alafu Daudi alivyosikia hakufanya kuchukua hatua yoyote ya kumwadhibu aliyebaka. Absalomu alikwazika sana. Alikwazika sana. Nisikilize mtakatifu, nisikilize mtu wa Mungu, iwe kwenye huduma ya kanisani, iwe ni kwaya, iwe ni kwenye chochote, iwe ni kwenye vyovyote, iwe kwenye familia, iwe kokote, iwe ofisini, kokote, tunza kuambatana kwa gharama. Kumebeba baraka kuliko mauti yaliyo mbele. Usikwazike. Biblia inasema muwe na hasira. Kitabu kile cha Waefeso, muwe na hasira, lakini jua lisichwe hasira yenu haijawatoka. Maana Mungu anamaliza hasira ukaa kifuani kwa mpumbavu. Mpumbavu anafanya mambo ambayo baadaye hajui ilikuwaje nikafanya. Biblia inasema kwenye Mithali, mpumbavu ukimtwanga pamoja na ngano, ngano itaiva, unaweza ukapikiana maandazi, lakini upumbavu sasa usiruhusu ukafanya mambo yao ya ajabu. Ya hatua ya pili, Absalomu akakazika kabisa. Akasema nini bwana? Baba kabisa ameshindwa kutoa adhabu. Kaka yuko hai namuona. Si bora angempeleka jela. Sijui ni nini kimekukwaza kwenye ndoa. Na nikwambie hatua nzuri ya kuepuka kuelekea kwenye kuharibika zaidi. Sema, jifunze kusema. Tafuta, mtafute, kama ni kwenye ishu ya madhabahu kanisani, kaongea na baba mchungaji. Nenda kwa mama mchungaji. Umekosekana mwanya, kama kuna wachungaji wasaidizi nenda kaseme. Imekosekana mwanya, nenda kwa mzee kiongozi, nenda kwa watu. Kuna wamama wa imani, kuna wababa wa imani. Kila madhabahu ina watu ambao wametembea na Yesu kwa muda mrefu. Wafuate hao, sema nao, eleza mambo yako, usieleze kwa kila mtu. Utapata jawabu, naamini, kwa sababu Biblia inaweka wazi, Mungu hapendi kuona mwanadamu anapotea. Mungu atakutengenezea mlango, na Mungu anapoleta hilo kama ni jaribu kwako, umekwazika, inasema wazi wa Korinto, atafungua mlango. Hakuna jaribu linaloletwa liwe oversize likuzidia, hilo jaribu ni size yako. Kwa hiyo Mungu atakufungulia mlango, utatoka, utaenda kwenye uasi ukafa. Nini kimekukwaza? Wewe nimekwazika sana. Baba, usikwazike sana ukakosa baraka, ukashindwa kufika kwenye kilele cha baraka za kuambatana. Sema nimekwazika. Ni kweli ulisema upikiwe mboga za matembele au maboga, ukapikiwa miogo. Kweli umekwazika. Usikwazike namna hiyo. Nakushauri katika jina la Yesu ali hai.
Katika hatua hii, usikubali siku, ushauri wa mwisho, usikubali usiku naisha haujaitoa hizo nyongo. Haujatoa huo, maana naita ni mlango. Na nikwambie kitu kibaya sana, anayekwazika ndio anaumia zaidi. Na hapa niseme sasa, shetani ametumia huu mlango pia. Watu wengi leo wameupatwa magonjwa mabaya tu, pressure imepanda, maana umekwazika mpaka unasikia kupasuka, na bahati mbaya aliyekukwaza hakumbuki. Wengine wameumwa na magonjwa ya sukari, wengine na madonda ya tumbo kwa sababu nyongo na uchungu ulijaa. Wengine mko kwenye hali mbaya karibuni ya kufa, wala sio mapepo, ni mlango ulishindwa kupambana nao. Hatua ya kuelekea kwenye kuacha kuambatana uasi. Nataka niombe na wewe kwa dakika hizi chache zilizobakia. Nataka nikutie moyo. Hakuna, usikubali shetani. Usikubali shetani akaenda na wewe kaburini. Usikubali ukakosa baraka za kuambatana. Usikubali ukakosa miujiza ya kuambatana. Tulianza kule mwanzoni. Kuna baraka kubwa nitaeleza baada ya hizi hatua. Kuna baraka kubwa sana za kuambatana. Kuna miujiza kwenye kuambatana. Mbingu inashuka watu wanapoambatana. Roho Mtakatifu anatembea. Utukufu wa Bwana unashuka. Usikubali ukaacha baraka ukaingia kwenye matatizo ya kuacha kuambatana. Haijalishi nani amekuumiza. Hapa napofika kwenye kukwazika, achilia watu hao. Kitabu cha Kolosai sura yake ya 3 anasema hata kama unayo sababu ya kumlaumu mtu, mwachie kwa jina la Yesu. Na kusia hapa, watu wengi wamefungua mlango. Wengi majini yamewaingia hapa, wameanza kuota mandoto machafu, mandoto ya mahaba mahaba ya kufanya mapenzi, wamepaka mpata mandoto ya kukutana mababu zao, wanaongea, wanakula nyama. Hiyo ni dalili ya nguvu ya giza kwa kiwango cha juu. Mauchawi yameingia kwenye maisha yako, mapepo yamekamata familia, ndoa inakaribia kusambaratika. Ulikwazika na nini? Yesu angalia alivyotusamehe vingi. Na kusihi kwa jina la Yesu, fungua moyo wako mamangu, fungua moyo wako dada. Unasema nimekwazika, nimeona dada anapendelewa kuliko mimi. Fungua moyo wako, msamehe baba, msamehe mama. Nimekwazika, mchungaji aliamua hadi kama alinihubiri mbele yangu basi angeniita ofisini. Roho Mtakatifu alikuwa anasema na wewe. Usikwazike, achilia, songa mbele kwa jina la Yesu ali hai. Umekwazika, kijana alikuahidi atakuoa, hajakuoa, acha, msamehe. Endelea mbele na maisha yako. Iko baraka kubwa. Huwezi kujua Mungu alikuepusha kwenye balaa jehanamu gani kwenye hiyo ndoa. Songa mbele, kunguta mavumbi, nenda mbele. Achana na habari ya kukwazika. Mzee wangu alinifundisha hekima hii, mzee Mwichi ananiambia ukijikwaa ukaanguka mwanangu, ukilala hapo utakuwa mpumbavu sana. Jikungute mavumbi, songa mbele. Gregory alinifundisha hiyo hekima na mimi nimeichukua. Hata kama umejikwaa, jikungute mavumbi, songa mbele. Safari bado inaendelea. Unakotakiwa kwenda ni mbali kuliko ulikotoka. Kwa jina la Yesu ali hai. Naomba niombe maombi haya. Kuna kitu Mungu anakufungua sasa. Wengine mmesikia Mungu alikuwa anasema na nyie siku nyingi, sasa hivi amegoma kusema kwa sababu umekwazika, umetengeneza mlima, Mungu hawezi kuingia hapo. Waachilie watu hao kwa jina la Yesu ali hai. Mungu mtakatifu sana, Baba ufanye maajabu, Mungu uliyejaa rehema sana, namleta baba yangu, namleta mama yangu, namleta kaka yangu na dada yangu huyu ambaye anasikiliza sasa na kutazama, namleta mtumishi wako na mjoli wako katika jina la Yesu. Naomba achilia roho yako ya msamaha ndani yake. Haijalishi ameumizwa, haijalishi amekwazika, wengine walishadanganyika. Baba, naomba achilia mkono wako, wasifanye maamuzi mabaya wakakosa ile baraka, kwa jina la Yesu ali hai. Baba, achilia mpenyo kwenye moyo wao. Pokea roho ya msamaha ndani yako katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Amen na amen. Asante sana. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kuchagua kuwa na sisi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naomba nikujulishe ya kwamba tutaendelea na mfululizo wa masomo yetu Jumanne ijayo. Usikose kutazama na kutufuatilia katika NYTV. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naongea tena ni Jumanne ijayo. Utakutana na somo hili kwa mwendelezo wa baraka sana. Naamini kuna kitu Mungu anafanya kwako au kwa ndugu yako au kwa jirani. Yote katika yote, tuwe watu wa baraka tukaurithi ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki sana. Amen.